Naomba kichwa cha somo andika hivi: kanisa lenye imani na lugha moja halizuiliki kwa jambo lolote. Kanisa lenye imani na lugha moja halizuiliki kwa jambo lolote. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Na wasubiri muandike kichwa, ili kabla sijaanza kusoma mistari ya Biblia nitolee maelekezo ya hiki kichwa cha somo. Narudia tena, manake wengine ndio walikuwa wanafungua notebook zao. Nimesema kanisa lenye imani na lugha moja halizuiliki kwa jambo lolote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema baba yetu wakati anasalimia, nimenukuu kitu kimoja, anasema ya kwamba wachawi wameshindwa kumzuia mpaka amefika hapa.
Amen.
Sasa kanisa lenye imani na lugha moja haliwezi kuzuilika kwa jambo lolote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mnaandika huku mnasema amina. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Sasa hebu tutoke tuingie kwenye eneo ya kwamba kanisa ni nani. Manake hatuwezi kujifunza eneo ya kwamba kanisa lenye imani na lugha moja haliwezi kuzuilika kwa jambo lolote, alafu tusijue kanisa ni nani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba wana wa Mungu tujue kanisa ni nani. Ujibu kwa ushindi, shetani asikunyang'anye. Kanisa ni nani? Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nilikuwa nafika muda na wakati najua labda mtasema kanisa ni hili. Kumbe kanisa ni mimi na wewe. Na kama kanisa ni mimi na wewe, tunapaswa kuwa na lugha moja, tunapaswa kuwa na usemi mmoja, tunapaswa kuwa na nia moja, ili tusiweze kuzuilika na adui katikati ya maono yetu, katikati ya kazi ya Bwana, katikati ya mwendelezo wa kila kitu. Tunapaswa kuwa na lugha moja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikiliza mwana Mungu, ninapoongelea masuala ya kuwa na lugha moja, ina maana ni watu walionia kitu kimoja. Wakati wamenia kitu kimoja, kuna namna ya kuendelea, kuna namna ya kusonga, kuna namna ya kufanikiwa, kwa sababu wale watu kuna kitu walichonia. Wakati wamenia, wanaendelea kukifanya, wakati wanaendelea kukifanya, kinaendelea kutimia, kwa sababu wote wanakuwa na lugha moja, kwa sababu wote wanakuwa na usemi moja, kwa sababu wote wanakuwa na nia moja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikiliza mwana Mungu, nikupe kitu kimoja. Mmefikia hapa mlipofikia kwa sababu wote mna lugha moja, kwa sababu wote mna usemi mmoja, kwa sababu wote mmenia mamoja. Mjipigie makofi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, kuna wakati Yesu alifika muda na wakati alikuwa na wanafunzi wake. Wakati yuko na wanafunzi wake, akafika muda na wakati akataka kuwanawisha miguu. Lakini Petro akafika muda na wakati akasema yeye hataki anawisha miguu. Yesu akafika muda na wakati akamwambia hivi ya kwamba aliye kinyume chetu hayuko upande wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini? Yesu alitamani wale wanafunzi wote wanawisha miguu, lakini Petro akawa anachukua kibinadamu ya kwamba kwa nini mkubwa wangu aninawishe, mimi mdogo ndo natakiwa nimnawishe. Sasa kunawishwa, mimi siwezi kutawazwa. Yesu akafika muda na wakati akamwambia aliye kinyume chetu hayuko upande wetu. Hata kanisa la leo kuna namna, ukiona kuna kitu mmenia, kuna kitu mmepanga, mwingine anakataa kutenda, hayuko upande wetu, hayuko upande wetu. Aliyeko upande wetu ni lazima twende kwa pamoja, ni lazima tutende kwa pamoja, ni lazima tubebe mzigo kwa pamoja, ili tuonekane kanisa lote limenia mamoja, linataka kutenda kitu kimoja, linataka kufanya kitu kimoja, ili makusudi ya Mungu yaendelee kusonga, yaendelee kutimia, kazi ya Bwana iendelee kuongezeka. Hata kule nyuma sema amina. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Yesu Kristo apewe sifa sana. Sikiliza mwana Mungu, usije ukafika muda.
Wanalalaga mbele. Mimi nasema uko nje. Amen. Piga makofi kwa Bwana. Sio humu. Tunajua hapa nahubiria watu wengi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nahubiria watu wengi, sio humu tu. Ukiona kuna mchango, sema natulia, tulia nyumbani kwanza mpaka upepo ule upite, mchango ule uishe, alafu baadaye naenda kuibuka tena. Nasema naelekea Kanaani na wale wanaoelekea Kanaani. Lakini kuna eneo ambalo walisema kwamba tutende kitu fulani, ukalala mbele. Sasa hiyo sio lugha moja, hauko shirika na sisi. Walioshirika na hawa lazima wote watatenda pamoja, lazima wote watania pamoja, lazima wote watakuwa na lugha moja, lazima wote wataenda akisema tukae mguu sawa, mguu sawa, mguu pande, mguu pande, kwa sababu wote wana lugha moja na usemi moja. Mjipigie makofi kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tusome Mwanzo 11 mstari ule wa kwanza, tuanze tuone watu waliokuwa na lugha moja na usemi moja walishinda au hawakushinda.
Amina. Kitabu cha Mwanzo sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Biblia inasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Ndiyo. Ndiyo.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto.
Ndiyo. Ndiyo.
Walikuwa na matofali badala ya mawe, na lami badala ya chokaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 5. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Ndiyo.
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja, na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Ndiyo.
Mstari wa 7.
Ndiyo.
Haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno yao wao kwa wao.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 8. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji, wakaacha kujenga ule mji.
Ndiyo.
Mstari wa 9. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumbe hatuwazi sisi. Umenielewa?
Amen.
Toka zamani, toka mwanzo, watu walianza na kitu ambacho kinaitwa lugha moja, usemi mmoja. Sasa wakati wanafanya lugha moja na usemi moja, anakuambia hakuna kizuizi chochote ambacho kilisimama kuwazuia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikiliza, anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye tofali tukachome moto. Walikuwa na tofali badala ya mawe na badala ya, walikuwa na tofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji mnara, kilele chake kifike mbinguni.
Amina.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa unaanza kujifunza ya kwamba nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja. Wakati ina lugha moja na usemi moja, wakawa wamenia kitu moyoni mwao ya kwamba na tujijengee mnara, tujijengee mji, tupate kukaa hapa, tusitawanyike tawanyike, tuwepo mahala pamoja, kwa sababu tutajenga mji, kwa sababu tutajijengea mnara wetu, ili tusitawanyike kwenda kokote, tuendelee kukaa hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa sababu tu walikuwa na lugha moja na usemi moja, anasema wakasema tujifanyie tofali tukachome moto na lami badala ya chokaa, ili waweze kuendelea na hatua za kujenga nini? Mnara. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu apewe sifa.
Baada ya kutafuta kiwanja, mkasema sasa tujenge lile hema. Mkaanza kuongea lugha moja, mkaanza kuongea usemi mmoja. Wakati mnaongea lugha moja na usemi moja, ina maana kila mmoja kile kitu ambacho alileta, ikiwa ni fedha yake, haikwenda kinyume na kujenga hema. Haikutumika chochote na kuinua hili hema, haikununuliwa chochote zaidi ya hili hema, kwa sababu kanisa lilikuwa limenia mamoja ya kwamba tutaanza na nguzo, limenia pamoja, alafu tutanunua na mabati. Tukinunua na mabati na mbao, tutanunua vitu vingine, tutaezeka tupate hema. Lakini ile lugha moja na usemi moja ndio ilifanya kuwafikisha hapa. Lakini kama watu wangefika mle na kati, wangekuwa walikosa lugha moja na usemi moja, ina maana mkasambaratika wote, msiwepo hapa. Ina maana ili hema lisingetimia. Lilitimizwa kwa sababu kuna watu walisikiliza baba zao wa kiroho, waliwasikiliza baba zao wa kiroho, wakuwa na lugha moja, wakawa na usemi moja. Wakati wamekuwa na lugha moja na usemi moja, wakafanya vitu ambavyo vimekusudiwa, waliofanya vilivyokusudiwa, ndio kikatokea kitu kinaitwa hema la kuabudia. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu Kristo apewe sifa sana. Sikiliza mwana Mungu, na ili yaweze kutimia maono makubwa ya kutisha hapa Arusha, lazima vijana, mabinti, wa mama, wa baba, muwe na lugha moja, mkisikiliza viongozi wenu. Wakati mnasikiliza viongozi wenu kile ambacho wanaagiza, kuna maono makubwa yatatokea hapa Arusha. Mtajenga hema, mtajenga kanisa ambalo kanisa mfano wake haupo, kwa sababu lugha moja na usemi moja na unaotimiliza mambo na unaofanya vitu viweze kutimia. Haviwezi kutimia vitu vikubwa ikiwa watu hawana lugha moja na usemi mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza mwana Mungu, kuna wakati, sikiliza, wewe unaweza ukaliona hili hema katika ulimwengu wa roho, halionekani hili hema, linaonekana kanisa kubwa Arusha. Kwa nini linaonekana kanisa kubwa Arusha? Mungu anakusudi na nyinyi. Kwa nini Mungu anakusudi na nyinyi? Mungu alivyokuleta hapa hajakuleta bure wewe, amekuleta kwa kazi maalum. Wakati amekuleta kwa kazi maalum, anatamani ya kwamba kanisa lote lishikamane, kanisa lote liwe na lugha moja, kanisa lote liwe na usemi moja. Wakati linashikamana, kuna maono makubwa ambayo Mungu amekusudia katikati ya Arusha. Kuna kanisa kubwa ambalo Mungu analileta katikati yenu, lakini halitojengwa na wazungu, halitojengwa na wafadhili, halitojengwa na jirani, litajengwa na wewe, kwa sababu wewe ndio uko katikati ya maono haya, kwa sababu wewe uko katikati ya kusudi hili, na kwa sababu uko katikati ya kusudi, unatakiwa kuwa na lugha moja na usemi moja na viongozi wako, ndipo mtimize hayo maono makubwa ambayo Mungu anakusudia katikati ya Arusha. Piga makofi kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu Kristo apewe sifa. Na kuna muda na wakati, sikiliza mwana Mungu, watu watapita huko nje, utasikia jamani, mwanzo wao ulikuwa ni mdogo, na neno la Mungu limesema ingawa mwanzo wenu ni mdogo, lakini mwisho wenu utaongezeka sana. Kwa nini utaongezeka? Mwisho wenu utaongezeka kwa sababu wote mnakuwa na nia moja, wote mnakuwa na usemi moja, wote mnakuwa na lugha moja, na ndio maana maono yenu yataenda kwa haraka, afu yatawashangaza watu. Watakapowashangaza watasema tuliwaona walianzaga kwenye kibanda, tuliwaona walianzaga kwenye mabasi, tuliwaona. Sio maana kwamba waliwaona tu, mwanzo wenu ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wenu utaongezeka, kwa sababu wote mnakuwa na lugha moja na usemi moja, mkania yaliyo mamoja. Yesu apewe sifa sana. Sikiliza mwana Mungu, ikiwa mume na mke wanaweza kawa wako nyumbani wakaa na lugha moja na usemi moja, ukakuta wameporomosha bonge la nyumba, si zaidi sisi, si zaidi sisi, si zaidi sisi, tunaweza tukatenda mambo makubwa ili shetani ashangazwe. Wakati Madhabahu ya Arusha, tumemwona Mungu kwenye madhabahu hii, kwa sababu atayaona matendo makubwa yanaendelea Arusha, kwa sababu moja kwamba huyu kaunganikana na mama yake, na yule kaunganikana, na yule kaunganikana, na yule kaunganikana, na wale kaunganikana, wakawa kitu kimoja. Wakati kitu kimoja, kuna jambo litazaliwa. Lile jambo linalozaliwa litazaliwa jambo kubwa. Kwa nini lizaliwa kubwa? Kwa sababu wameunganikana, hakuna kuwazuia. Biblia inasema hakuna wa kuwazuia, hakuna wa kuwazuia, hakuna wa kuwazuia. Na ndio maana sikiliza, Mungu mwenyewe anasema nikashuka niwaangalie wale watu waliokuwa na lugha moja, waliokuwa na usemi moja, anasema nikashuka. Ina maana mpaka Mungu akasema nitashuka, palikuwa hakuna kuzuia. Nami natamka hautazuiliwa, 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 hautazuiliwa na chochote, hautazuiliwa na uchawi, hautazuiliwa na uganga, hautazuiliwa na chochote, kwa sababu mmekuwa ni watu wa lugha moja na usemi mmoja.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Glory to God.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sikiliza mwana Mungu, kuna wakati tusiogope.
Ndio.
Mwambie mwenzio usiogope.
Siogope.
Mwambie mwenzio usiogope.
Usiogope.
Kuna nyakati, sikiliza, wakati unataka kupiga hatua uende mbele, au wanakujaga maneno ya kukatisha tamaa, inakujaga sauti, inakujaga vitu ambavyo vinataka kukurudisha nyuma.
Ndio. Ndio.
Sikiliza, wakati anakuja mtu anataka kuwakatisha tamaa, anataka kuwarudisha nyuma, mwambie nipishe, nipite, kwa sababu ninayemwabudu ni Mungu aliye hai, na namjua na namuelewa ya kwamba analokusudia huwa linatimia, huwa halizuiliwi na vyovyote, halizuiliwi na chochote, huwa linatimia. Sikia mwana Mungu, sikiliza mwana Mungu, kuna wakati wakiona unatwaga twaga vijichango, watakuja watasema wewe utamalizia hela zako pale, unafilisika pale, watasema unakuwa maskini pale, unafilisika pale. Mwambie toka nianze kutoa, nimeona mkono wa Bwana, nimeona baraka za Bwana, nimeona neema ya Mungu, nimeona nikibarikiwa. Ukaendelea kusonga mbele na maono ya Bwana yakaendelea kwenda, yakaendelea kuongezeka, yakaendelea kuzidi.
Hallelujah.
Bwana akajitwalia utukufu katikati ya madhabahu hii.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Wewe hata usiyepiga makofi, piga hivyo hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu Kristo apewe sifa sana. Sikiliza mwana Mungu, kuna nyakati wakiona kuna mtu anasapoti maono, watapeleka maneno, watasema wewe tangu ulipoenda pale tunakuona unadhoofu, tunakuona ufanikiwe, tunakuona unazidi kushuka chini. Wewe mwambie nipishe nipite Bwana, mwambie nipishe nipite, sitazuilika, sitazuilika na chochote, maana mimi napita na najua nakoenda, njia namjua na Mungu wangu namjua, ambaye nimeanza kumtumikia, ambaye namtolea pesa zangu, ambaye nafika muda na wakati nimekaa pale, amenipa majibu kwenye familia yangu, ametoa majibu kwenye ndoa yangu, ametoa majibu kwenye biashara yangu. Mwambie namjua Mungu wangu. Yesu apewe sifa sana.
Hallelujah.
Sikiliza mwana Mungu. Anasema Mungu alivyoangalia wale watu, kwa sababu wana lugha moja, wana usemi mmoja, hakuzuilika mchawi. Yaani inawezekana waliwanga wawangavyo, lakini hawakuzuilika, hawakuweza chochote. Sasa sikiliza, kama hawakuweza, na sisi tuko na Mungu wa baba yetu ambaye ni mtoa majibu. Kuna nyakati, sikia, watawanga hapa wataweza, hawatakuzuia ulichokibeba. Ulichokibeba ni kikubwa, utapita na utachomoza kama mwali wa moto. Sikiliza, baba yetu akasema hivi kwamba kuna wakati omba, sema kwamba najivisha kuteleza. Wakati wanasogea wanatamani wanikamate, mimi nitateleza tu, mimi nitateleza tu, mimi nitateleza tu, sitashikika, sitashikika na upako wa baba yetu, hatutashikika wala hatutazuilika. Nataka nikwambie kwamba kuwa na lugha moja, kuwa na usemi moja, unganikana na watumishi wa Mungu, hautazuilika kwa jambo lolote, sio kwenye kanisa tu, hata kwenye maisha yako hautazuilika, hata kwenye nyumba yako hautazuilika, hata kwenye familia yako hautazuilika, hata kwenye kazi yako hautazuilika, kwa sababu moja, umefanya kazi ya Jehova.
Amen.
Amen. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Yesu Kristo apewe sifa.
Uchawi unyamaze, uganga unyamaze, wakuagiza unyamaze, falme zinyamaze. Alafu Mungu mwenyewe akasema, hawa nimeenda kuwachungulia, nimeona hakuna atakayewazuia, nimeona hakuna cha kuwazuia, nimeona hakuna cha kuwazuia, nimeona hakuna cha kuwazuia, ila tu wataendelea kwenda mbele. Yaani Mungu mwenyewe akachukua safari ya kuwafuata, akasema nisipoenda kuwazuia hivi mji wao unafika tu. We eti jamaa, wewe mwenzangu umeonaje onaje? Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kitu ambacho kinafanya kizoofishe mipango ya kanisani na makusudi ya kanisani, pale tunapokuwa watu tuko 30, alafu tumepanga mpango, alafu 15 wanasema lugha moja na usemi moja, 15 wengine wanachafua na nje, wananena maneno na nje, wanaendelea kueneza nje. Lile kanisa lina michango sana, lile kanisa lina moja mbili tatu. Sikia, mnampa nafasi adui, mnampa nafasi shetani. Unapotoka hapa, beba lile kusudi, beba kile kitu, beba mchango wako, nenda kamwambia Bwana, mimi niko hapa, natamani kutimiza mapenzi yako, natamani kuyatimiza makusudi yako, na kama natamani kuyatimiza, natamani unibariki. Ukipata ile fedha ukaikabidhi hapa, utaona kwamba Mungu anapokuinua, kwa sababu umeshainua mahala hapa, ataanza kuinua maisha yako, ataanza kuinua kazi zako, atainua familia yako, atainua kila kitu, kwa sababu umeweka alama.
Haleluya.
Chapia Yesu makofi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen mama.
Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Tikisa mwenzio, mwambie tuwe na lugha moja na usemi mmoja. Mwambie sio unakimbia. Ukiwa na mchango unakimbia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtikise vizuri, mwambie kukiwa na michango no kukimbia. Tunapambana hapa hapa mpaka kieleweke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, siku moja mtu mmoja ukifunuliwa, yaani macho yako yakafunguka, ukafika muda na wakati ukaona Mungu jinsi anavyokupenda, alivyokuwekea ulinzi wa malaika wanakuzunguka usiku na mchana, hautokimbia mchango wa kanisani. Kwanza kama uniahidi 50,000 utasema hakika natoa 100,000, kwa sababu umeuona mkono wa Bwana. Ila kinachokudanganya ni macho ya kibinadamu